Tumeweka kuanzia mwaka huu watoto wote watakaofaulu vizuri sana, watakao kwenda kusoma uhandisi au tiba, kuna scholarship ya serikali, watasomeshwa bure. Kama ni miaka 6, kama ni miaka 7 ya udaktari ni bure, hatalipa kitu, hatalipa pesa yake ya tooth nani, mswaki wake na mafuta yake ya kupaka kwenye ngozi na nguo zake. Mengine yote tunabeba serikali. Huo ni mzigo mkubwa ndugu zangu kwa serikali. Lakini kwenye umeme pia tunajitahidi. Tunajua maeneo mengi bado hayajaunganishwa umeme, lakini tunajitahidi na tunataka ikifika 2025 basi nusu ya Tanzania iwe inawaka umeme yote. Iliyobaki itawaka nusu nusu, tutaendelea kumalizia mpaka 2025. Hakuna mkoa au wilaya utakuwa kiza kabisa, hakuna. Takachobakisha ni ile kuunganisha majumbani na kwenye taasisi mbalimbali, lakini tunajitahidi. Kwa ujumla, kwenye miundombinu ya barabara, jitihada yetu mnaiona. Sifa ya maendeleo ni kwamba ukianza hatua moja na ukiona raha yake, unataka na hatua ya pili. Sasa kwenye barabara tumeanza kujenga mabarabara kadhaa Tanzania nzima, lakini kila unapokwenda maombi ya kujengewa barabara ni mengi, na barabara ndugu zangu ni ghali mno. Gharama ya vituo viwili vya afya vya wilaya vya kata vile vituo viwili ni kilomita 1 ya barabara. Kwa hiyo barabara ni ghali mno. Tunajitahidi kujenga, tunakopa huku na kule, tunajenga mabarabara, lakini bado mahitaji ya barabara ni makubwa. Tumeongeza bajeti sana ya TARURA kwa ajili ya barabara za mijini na zile za vijijini. TARURA inajitahidi kufanya kazi, lakini bado mahitaji ni makubwa. Niwaahidi wananchi kwamba tunakwenda kujenga barabara, kama sio kwa kiwango cha lami, basi kwa kiwango cha kupitika mwaka mzima bila tatizo. Tunakwenda kujitahidi. Kwa serikali yenu ipo kuwatumikia wananchi. Tutajitahidi maeneo yote tuyafanyie kazi.